Mwanaume mmoja raia wa Kenya ambaye anadaiwa kuiba gari la Rais Uhuru Kenyatta katika mwaka 2014 amehukumiwa kifo. Mwanaume huyo anadaiwa kuiba gari aina ya BMW 735 ambayo lilikuwa na thamani ya dola za Marekani 10,200 kwa wakati huo na lilikuwa katika msafara wa rais, na hiyo ni kwa mujibu wa vituo vya habari vya taifa la Kenya ambalo viliripoti taarifa hiyo. Wakati akitoa hukumu hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya Mlimani Francis Andai amesema mtu huyu ambaye ni fundi ama mtaalamu wa umeme amepewa adhabu hiyo kali kwa sababu ya vitendo vyake kuhusiana na suala la usalama wa taifa. Mwanaume huyo akiwa na wanaume wengine wawili walimpora inspekta mkuu wa polisi David Machui kwa mtuto wa bunduki tarehe 26 Agasti mwaka 2014 katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Inaelezwa watatu hao walikuwa na bunduki ya aina ya AK47 na bastola nyingine wakati wa kutekeleza uhalifu huo, na hiyo ni kwa mujibu wa ushahidi uliowasilishwa mahakamani. Watu hao wakaripotiwa kumvua nguo inspekta huyo wa polisi na kumtelekeza katika kichaka. Inaelezwa kwamba bwana huyo mara baada ya kuwa amefanikisha jambo hilo alikwenda katika gereji moja iliyopo katika jiji la Nairobi na kisha kuondoa mfumo uliokuwa ukifanya gari hilo kufuatiliwa na kuondoka zake kukimbilia katika taifa la Uganda. Imeelezwa kwamba polisi katika taifa la Kenya kwa kushirikiana na wale walioko Uganda walianza msako wa kumtafuta bwana huyo kwa kumtumia mpenzi wake ambaye alikubali kutoa ushirikiano na kutengeneza miadi ya kukutana na bwana huyo iliyofanikisha kukamatwa kwake. Mpenzi wa mwanaume huyu alimuomba bwana huyo wakutane kwa ajili ya mazungumzo, na ilikuwa ni mtego ambapo polisi wakafanikiwa kumkamata mara baada ya kuwa amejitokeza. Bwana huyu akawa amekiri kwa kutenda kosa hilo na kutoa ushirikiano ambao ulikuwa ukihitajika. Hatari we mtu kuwaza kwenda kuiba gari la msafara wa rais. We, hiyo hatari bwana we. Mimi ni Harith Jaha.